Ona tu nani. Ya leo bwana. Ona tu minofu ya ngatata sasa. Minofu ya ngatata. Minofu ya ngatata. Minofu ya ngatata nani? Masani ya minofu ya ngata. Ona tu. Kia tu nani. Ndio hiyo. Very good. Vitu ni mingi, vitu ni mingi nani? Vitu ni mingi. Very good. Toka endea. Ya leo hapa jioni. Ona tu, ona tu, ona tu nani. Vitu ni mingi. Very good, very good, very good. Very good. Sasa hii tutafunika kidogo. Halafu ngoja ngoja nani. Unga mara moja, unga, unga. Alafu tunaleta tu sembe tena. Hii ni sapa ya leo ya ugali man bwana. Ona tu nani. Very good. Hiyo ndio itaweza hapo. Munasikiaga hii mama anaitwa Karen Blixen. Hii mama anaitwa Karen Blixen. Huyu mama alijulikana tu kwa sababu tu ya upishi bora kama hii. Wazungu walikuwa wanatoka ng'ambo, ma British, ma Swedish, ma nini? Yote yote wazungu yani kwa jumla walikuwa wanakuja kwa sababu ya mulo haja Mungu. Hii mama alikuwa anatengeneza kwa boma yake hapa Karen, hapa Kenya, pale Karen Blixen. Hapo tu. Hiyo ni miaka ya zamani. Mwanzo hii mama aliingianga huku 1960s. Hata ni 30s. Huko. Hii mama sasa iko jamaa alikuwa anaitwa Brown Vixen. Kamuswetis. Kalikimbisa hii mama sana. Kalikimbisa hii mama sana. Ile kitu anafanya akimbisa hii mama sana, si hata kitu ya maana sana. Hii mama kama angekutengenezea Karen Blixen angekutengenezea roasted potato namna hii. Atengeneze tena hii mulo pande hii nani, unaona hii. Hii nyama ambaye kwanza ni yeye alinifundisha. Aliniambia ukitaka nyama choma kwa pani hivi mzuri, weka mafuta na kwa moto, alafu anaweka yeye pale ndani. Alafu tena anarudi anafunika na kitu juu, ndio unyefu nyefu anajikaranga na anaifa ndani na unyefu nyefu. Itatoka tamu kabisa kukolea. Yeye ndiye amenifundisha hii. Ndio unaona hero na nyinyi naonyesha nyinyi, nilisema mimi kama Ugaliman sinanga uwifu. Mimi kila siku nitakuwa nawaletea recipe. Yaani ni nini mnastahili komanga hiyo siku. Mumesikia? Sasa ona tu nani na bado ona tu. Ngoja nataka kukuonyesha kitu kingine saa hii hero. Iko kitu inakuja tu, usitoke, usitoke. Na kitu moja haki ya Mungu, hoi na kuomba tu. Kama nasikia kama mate haya Mungu ana bubujika kwa mdomo. Tusaidiane kama utaweza kutoka uende.
Kuja hii nguo kama hii uma na ukae nayo kama una watch program, at least usiloweke na maji. Umesikia? Si nimekusaidia hapo kama ndugu ambaye anapenda mwenzake. Haya, sasa wacha tupike. Weka hapo tu, nataka ulan hii technique, nataka tu hii technique nafanya kwa sababu yako. Ulani hii technique. Haya, wacha nigeuze kwanza ugali mara ya mwisho. Very good. Sembe ndio hii sasa bwana. Sembe. Alafu sasa nionyeshe tena namna ya kukata kachumbari. Hey, haja Mungu huyo. Hii kitu bila kachumbari hata shika. Hii kachumbari, kumbe kachumbari kwa lugha ya Kisungu Karen aliniambia inaitwa tomato salsa. Nikafikiri ni ile salsa ya kudance. Kumbe iko tomato na, yes, dance kwa sababu ni tamu salsa kudance. Tomato salsa, yani tomato tamu. Hiyo ndio kachumbari. Ushike hiyo kwa siku ya leo namna hiyo, andike, itakusaidia siku ya baadaye. Sasa nitachagua mbili. Ye, nitachukua mbili. Niangalie kitunguu ambayo ameiva mzuri na katikati na ndimu. Wacha niweke hapa ndio aone mzuri. Iye. Sasa ona sasa nani? Macho yenu mbaya, munaroga. Kwenda kabisa. Macho munaanga nani huyo? Macho yake ni mbaya. Natengeneza nyinyi mulo na munaharibu isiyo paka. Ngoja kwanza hii ugali ichemuke kidogo tu. Wacha niweke makali sasa niwatengenezee kitu. Very good. Sasa unaona tu kabisa tu kitunguu ndio hiyo sasa. Kata tu kidogo kidogo tu. Kitunguu tu inakuja tu. Ndio hiyo. Ya kuchumbari inatakaga unakata kidogo kidogo. Hey. Mume sijamalizia nyinyi story. Naona sasa vile imetoka mzuri. Yaani Karen Blixen alikuwa mama mzungu. Upishi tu. Mama hata ndio niliwahi kupatana na yeye. Akanionyesha. Kidogo tu nilikaa naye kwa muda kidogo tu. Hata nikapata hii bwana yake ya pili. Unajua alifukuza hii ingine kwa sababu alikuwa na tumbo kubwa, kanapenda kuiba chakula kwa jikoni, anaitwa Pop from Vixen. Alifukuzwa, aliwekewa manguo kwa paper bag akafukuzwa. Sasa mama akabaki na kijana mwingine mpole, kijana mzuri ana maneno. Jina yake alikuwa anaitwa Dennis Hitch Hutton. Hako ndiye alikaa naye na tukakaa na hii familia yote. Alinifundisha technique bwana ya upishi tu. Ndio mnashindagwa. Nilitoa hii technique ya upishi wapi? Kwa wazungu. Kwa wazungu. Na ya Mungu wazungu wanapika nani? Watu wanapika hii watu bwana, na wako na bidii kwa upishi. Na wana uwivu. Wanakuonyesha mali ungeenda kusomea kwa university pesa mingi. Mimi sijasomea hii kitu upishi kwa university. Na huwezi nisita, huwezi nisita. Huwezi hata siku moja. Kupika tu chakula hiki. Kucheza tu na moto. Na vitunguu na nyanya. Mimi nakuchezea mpaka unaimba haleluya. Si unaona tu hata nacheza saa hii. Sasa kabla tuendelee, nimeona tufanye kitu inaitwa counter checking. Ndio tusiharibu mulo. Si ndio? Counter checking very important. Counter check hii.
Ndio hiyo. Very good. Haya, wacha niongeze nyanya kidogo. Ona tu. Nataka ufuate hii. Usiku yako ikuwe mzuri. Alafu kidogo napanguza. Ah. Sasa tutoe sembe na haraka sana. Wacha tulete hii vitu. Ah. Sembe yetu ameiva, viazi ameiva, kila kitu iko tayari. Na sasa ni kuchomoa mara moja. Very good. Tena maji ingine haraka upesi. Ugali ndio hiyo. Yes. Sasa nani tunataka komanga. Ona kachumbari bwana. Toka endea. Yeah, very good. Sasa hapa lete masahani saa hii saa hii. Masahani sasa. Imu yo. Yo. Sasa ni kupakua, ni komanga, sisi tunamanga sasa. Adigero.
Very good. Roasted potato iko salama. Sasa tunakuja hapa kwa minofu. Very good. Abigail, kujia. Kuto. Kwa hiyo. Alafu kujia mam.
Moja. Daddy, tutapea pusi juu wewe ndio umemuita. Jamani niko pea pusi pia yeye.
Yake ndio hii. Wacha nipatie. Hot. Nikuongezee viazi. Uliza mama.
Ah ah. Acha niulize mama.
Mama wacha tuwache. Ule atasikia njaa atakujia. Ule atasikia. Anataka.
Oh yeah.